Wewe unaenda wapi? Sasa tena unatoroka unaenda wapi wewe? Wewe rudi hapa nani wewe? Sasa unatoroka unaenda wapi?
Shida yako na kwa gani? Nilikwambia nataka kutafutia mzazi.
Aya, wewe unataka aje? Sema venye unataka. Na uko naye?
Mimi niko naye hapa kichwa, nimemshika niko naye.
Aya, unataka aje Vivian?
Acha nikwambie mimi hakuna venye narudi na huyo mzazi hadi mahali.
Nishikie huyo mtoto nimkujia hapo, nishikie.
Hatunasema nini?
Hakuna ninaenda na wewe nabaki hapa na hata sasa nibaki na akina Kitoo waniweke maisha mbaya, lakini najua niko safe.
Hakuna mahali unawekwa maisha mbaya.
Wewe ni nini wewe ulikosea mtoto wewe? Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart Ke TV. Say thank you and we appreciate. Bado tunafanyia huyu msichana investigation ndogo ndogo za kuweza kumnasa Evans, lakini pia amekuwa ngumu na ako nje kwa muda uliopo kwa sababu anasema yeye hajapatikana makosa makubwa, lakini bado anadeal na Evans kwa sababu pia anajaribu kujitetea. And now we are here with only one thing yenye imetuleta hapa. This is mother to Vivian. Na kama mama ni ya Vivian, Mama Vivian ametaka kumumeet ndo amuelezee mtoto wake walipatana aje and what is going on and to stop her from her daughter. So we are here na mimi sitaki kuingilia sana, wacha mama wenyewe wapelekane tuone watafikishana wapi. Karibu mama, ndio huyo ongea naye.
Okay. Mimi naitwa Mama Vivian.
Mhm.
Na nasikia wewe ndio rafiki ya Vivian. So nataka unielezee kiurefu wewe uhusiano yako na Vivian ni upi?
Eh, namjua. Mi kwanza mi si rafiki ya Vivian first of all.
Cause nataka kujua kiurefu.
Kama amekwambia mi ni rafiki yake, mi si rafiki yake.
What?
Na hakuna mtu amesema ni rafiki yangu, nakujua vizuri.
Umesikia? We are not friends. He's a girlfriend to yeye ni girlfriend ya my employee.
Bosi wako that is.
My employee, hapana, mwenye nimeandika kazi.
Okay. Yeah. I understand.
So namjua through him. Yeah, so kama amekwambia we are not.
Na hakuna mtu nimesijataja wewe ni your friend, your enemies.
So mi naitwa Maggie. And sijui mbona like yeah, I've been doing
Mimi nataka kujua kiurefu cause sasa hapa imefika mmekuwa enemies. How?
we were not friends.
Ili hali.
Actually, we were not friends. I'm close with my employee Nani Evans. I'm sorry, I'm close with Evans. So Evans aliniintroduce kwake kama girlfriend yake.
Who is Evans?
Evans now ndio employee wangu. The guy.
Ni nani kwake?
Boyfriend. Haujamwambia ni boyfriend?
Usijaribu kuniuliza maswali hapa, sawa? The last time I checked hatukuwa sawa na wewe, sawa?
Hujamwambia ni boyfriend? Sitaki kujua. Kwani hujaelezea mam story?
Sasa mimi nashindwa
Nataka aje?
Ah,
wewe na Evans.
ah.
Mbona mnaingiza mtoto wangu kwa biashara zenu na ni mtoto wa shule na ni mtoto wa shule?
Hebu kwanza, eh? Ulikuwa wapi akiingia?
Okay, yeye alitoka, si alikwambia alitoka wapi?
Okay, first of all, mimi I don't know about her. So, mi sijui, I was like, huu msichana ako shule ama yuko shule?
Kwa hivyo hata hujui kama ni mwanafunzi
Kwa nini? Sijui kama ni mwanafunzi, juu mwanafunzi anafaa kuwa wapi?
shuleni.
Eh, kama mzazi, we ulikuwa wapi huyu akiwa amekuja kwetu?
Yeah. Okay, nikuulize swali rahisi sana. Uko na mtoto shuleni, si ndio?
Mm.
Sasa ukiulizwa ako wapi utasema ako wapi?
Si shule.
Thank you. The same na mimi unaniuliza nilikuwa wapi?
Na wakati ulijua, okay. Wewe wakati ulijua yuko shule ulifanya?
Nilichukua hatua ya kumtafuta kama mzazi, kama mzazi.
Acha nikwambie, huyu walipatana na Evans hadi wajuani, the girl fell in love.
Yeah.
We hata mpayanga mimi
The girl fell in love.
ulikuwa aje?
So me as a caring
Vivian, ati nini?
We hadi ulikuwa au kuwa na nini na mbona?
employer, yes, I was not there, but Evans tells me everything. Si tuko close sana na Evans. Yeah, so he tells me everything.
Yaani nilikwambia kazi yako tu ni kula watu behind the back.
Haumjui, haumjui, haumjui.
Vivian, hebu nyamaza, nataka kusikiza.
Hajui Evans. He just came and fell in love because of money. Money, pesa ndio uliona, sijui kwa nini uliona pesa ukakataa kurudi shule.
Oi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, Vivian. Vivian.
Na sikudanganya ilikuwa amekidnapiwa, hakukidnapiwa.
So mimi nataka kujua, okay, after wamejuana na mnamuita venye mnamuita huyu, ehe, wewe ulichukua hatua gani ama mliingia sasa kwa ile biashara yenye mko nayo juu mimi?
Evans. Eh. Do I care? Me, I don't know if she's in school. Me, I saw like she's a grown up because students are in school.
So kitu mimi
So she's outside. So ako amemaliza shule.
Mimi kitu nataka, na ninataka saa hii, kutoka saa hii. Unanisikiza?
Mm.
Ni wewe na yeye Biashara zifike mwisho.
Biashara hebu muulize ni nini anafanya.
Nataka
Aniulize nini?
Last time ulisema aje?
Hakuna biashara tuko nayo na wewe.
Kwanza we were not good in, I don't know, hatukuwa in good terms with her.
Hakuna. Hakuna mahali tuko na biashara na wewe.
Yeah.
Wewe nilikwambia wewe ni betrayer.
So akisema decision yake, me I'm not there. So hadi ukiniambia nimwambie, I'm not there.
Sijasema umwambie, ni mimi nimesema na niko hapa kama mamake, ni mimi niko hapa.
And it's her decision. It's her decision.
Sikiza nikwambie, niko hapa ni uhusiano yako na yeye na huyo mwenye sijui ni nani ama ni nani.
Mimi si nimekwambia sina uhusiano. And
Mimi nataka uhusiano yenu iishe. Juu huyu ni mwanafunzi.
mama unielewi.
Huyu ni mwanafunzi.
Haunielewi hata kidogo. Haunielewi. Huyu msichana amedecide kukuwa na Evans, si ndio? Hawezi niambia mimi uhusiano wangu na yake hayuko.
Na yeye ameniambia wewe ni rafiki yake. That's why uko hapa. That's why nataka kuongea na wewe.
Am I your friend?
That's why nataka kuongea na
You're not and never
And
wewe.
will.
why is mom telling me that?
And never will you.
Okay, mlijuania wapi? Juu umeniambia ni yeye.
Mom, si nimekuambia we work together with Evans.
Nimekwambia ni workmate wa Evans.
And I'm the one who pays them. Pay her salary, his salary.
Yeah.
Yes. So I knew her through Evans. Mimi hata simjui. Hata first of all, sijui kwa nini unasema
Hakuna hamuja muingiza kwa ile biashara mko nayo. Juu biashara yenye mko nayo, kitu ya kwanza nyinyi sikiza nikwambie, nyinyi ni magaidi.
okay. If she's a grown up, she's doing everything what she wants, right?
Kitu ya kwanza, mumechukua mtoto mkamuingiza kwa biashara zenu.
Sasa umeanza kuambiwa sisi ni magaidi.
Mumechukua mtoto na ni mwanafunzi.
Kwani wewe ni? Kwani wewe ni? Wewe ni?
Sikia, sikiza.
Angel Maria. Wewe ni?
Sisi ni magaidi.
You're one.
Wewe huko na Evans, huko unajua si gaidi.
You're one.
Huyu mtoto wako anajifanya sana.
So mimi
Hakuwa anajua Evans ni gaidi.
mimi anajua ni boy wake.
Wako pamoja.
Na decision ilikuwa yangu.
Sasa sahii mimi kusikiza kufuatilia, nyinyi ni magaidi.
Decision ilikuwa yangu, ilikuwa yako.
Haya.
Ilikuwa yako ama ilikuwa yangu?
Hebu niambie. Unasema sisi ni magaidi.
Kwani wewe ni?
Hapana, mam, hebu sikiza. Anasema sisi ni magaidi.
Wewe ni?
Amekuwa na Evan for all that while and he knows. Anajua Evans, she knows what Evans does.
I didn't sikujua. Sikujua until you people began going.
She has been pretending, pretending. Even the last time tulikuwa tumekosania. She has been pretending, she's pretending she's innocent and she's not.
Ningejua aje na mmekuwa mkifanya vitu nyuma ya nini?
Sasa mimi kitu nataka hiyo uhusiano ya nyinyi watu watatu iishe na Vivian tuende na wewe nyumbani.
And let me tell you, that's not my decision.
Na nimesema siendi na wewe.
It's your daughter's decision. And I don't know why you've called me, because me, I don't have any business with your daughter.
Nimekuita juu amesema kama hangekutaja wewe na Evans.
And why have you not called her?
Singekuita.
Mbona hujamcall? Mbona hujacall Evans?
Tumemtafuta amekosekana, amejificha na juu wewe uko, that's why umeletwa. That's why umeitwa ukakuja.
We, tuongee na mamako, mbona mimi nimeitwa hapa?
That's why uko hapa.
Naita nani wewe?
Ni wewe naambia. Talk to your mom and ask her, umwambie kenye unamwambia.
Hakuna kitu tunaongea na wewe kwanza wewe. Wewe kwanza ninyamazie wewe.
First of all, I'm in shock. Why are you in school? You are a student. Mbona uko na business and everything?
And so what? Unifanyie nini?
And
Unifanyie nini? Wewe ni mamangu, wewe si mzazi wangu. Unifanyie nini? Wewe si mzazi wangu. Ati you are shocked to so and then unifanyie nini?
Oli,
Na wewe si mzazi wangu.
wewe, huku nje watu wanajifanya.
Venye unajifanya. Wewe unaona venye unasema watu wanajifanya.
At least I'm pretending mi ndio niko hivyo.
Pia wewe unajifanya.
That's who I am.
Gaidi, wewe ni gaidi lakini unajifanya.
You are pretending that you are, wewe ni citizen na wewe si citizen.
Mimi kitu
Wewe achana na mimi. Unataka kunifanyia nini?
Kumbe wewe si citizen, anajifanya yeye ni citizen.
nataka ninataka hizo mambo zifike mwisho, hiyo uhusiano ya watu watatu iishe.
Wewe ndio unapeananga citizenship. Umeshinda ukiniambia.
Vivian urudi shule.
Hebu ongea na mama yako na mtoto wako.
Umesikia Vivian?
Hakuna mahali naenda na wewe. Na nimesema siendi ni mahali na wewe, sawa?
Kwenda tunaenda na wewe na uhusiano ya watu.
Hakuna mahali naenda na wewe.
Vivian, soma, maliza shule, enda, hakuna mtu atakufungia hizo mambo zote.
Hadi hii conversation hadi sijui ni ya nini.
Hakuna venye utafanya vitu ukiwa shule Vivian, umesikia?
Nimesema hii sasa sijui conversation ya nini.
Maliza shule, fuatilia hizo mambo zenye unafuatilia. Unafuatilia watu wakubwa na ili hali hata uwajui wenyewe ni jambazi. Unajiingiza kwa kikosi chenye haujui.
Nitakaa na hiyo jambazi, sawa?
Ati unaniambia nini?
Nitakaa na hiyo jambazi. Sitaki maswala.
Vivian, tunaenda nyumbani saa hii, tunaenda nyumbani.
Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Umesikia?
Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Kwenda tunaenda nyumbani na wewe. Na wewe, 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 wewe.
Nimesema hakuna mahali tunaenda na wewe.
Wachana na mtoto kabisa. Kabisa, uachane naye kabisa. Na huyo mwanaume mwenye mnaita Evans, muachane na mtoto kabisa.
Kwani nilikuwa nimemshika? Nilikuwa nimemshika.
Na ukumbuke ni mtoto wa shule.
Mi sijui kwa nini unasema niachane na yeye.
Huyu ni mtoto wa shule.
Kuna mali nilikuwa nimemweka.
Mlikuwa mmemweka na Evans.
Nilikuwa nimemweka.
Mlikuwa mmemweka na Evans.
We, nilikuwa hapo mkipatana na Evans.
Ili hali ni mtoto wa shule.
Wewe kwanza usiniongeleshe, sawa?
Umesikia?
Hebu enda shule.
Ni mtoto wa shule.
Usijaribu kuniongelesha, usijaribu kuniongelesha.
Hebu enda shule.
Huyu ni mtoto wa shule na
Go to school.
Usijaribu kuniongelesha, sawa?
inafaa, sikiza nikwambie, unafaa ukue hata kitambo mchukuane na huyu mtoto, mngemuuliza ametoka wapi?
Ama muangaliangi mpaka ID?
Hadi sijui Najua hadi sijui hadi tunaongelea nini hapa.
Ama mtakangi kujua ni wanafunzi? Lakini jambazi ni jambazi tu.
Hii kitu tumeshamalizana na siendi na wewe na naenda. Sawa, hakuna mahali kitu tunaongelea hapa na wewe. Mimi hadi sijui nafanya nini hapa.
Vivian, ni mimi unaongelesha hivyo? Mimi mamako, mimi, si ndio?
Cause niko sure hiyo past trauma yenye nilikuwa napitia ndio naenda kupitia sasa.
Ni mimi unaongelesha?
Mbona niende na wewe?
Swali ni nakuuliza Vivian, mimi ndio unaongelesha hivyo?
Mbona niende na wewe?
Mimi kama mamako, tunaenda na wewe. Unasikia?
Hakuna mahali naenda na wewe. Hakuna mahali naenda.
Kwenda tunaenda na wewe. Kwenda tunaenda na, umesikia?
Nimesema hakuna mahali naenda na wewe.
Tunaenda na wewe na nyinyi muachane na mtoto kabisa. Otherwise niko na watafuta na mnawekwa ndani.
Hebu ongea na mtoto wako wewe.
Na wewe tunaenda na wewe nyumbani.
Mimi
Tunaenda nyumbani alikurudisha shule. Wewe kwani ni nani naambia? Na unaniuliza mimi? Kwani ni nani naambia?
Wewe enda shule.
Ni nani naambia?
wewe ninyamazie wewe. Maisha yangu achana nayo.
Hapana, wewe unyamaze na ujue unarudi shule. Na uachane na mambo mengi. Kurudi unarudi shule. Hautanikula kichwa tena.
Nimesema hakuna mahali naenda na wewe.
Nimechoka. Nimechoka na wewe.
Pia mimi nilichoka na wewe.
Kuchoka nimechoka.
That's why nilitoka nikaenda.
Haina shida, but kumbuka lazima umalize shule ufunzwe na dunia huko nje. Umesikia? Na laana utayapata.
Nitajitafutia venye mimi nitarudi shule, sitaki kwenda na wewe.
Laana utapata. Wacha ni kwamba kama hautabadilika laana uko unapata.
Hizo laana zako zitakufuata wewe mwenyewe.
Mimi kama mzazi, mimi Vivian.
Sitanifuata.
Usikize tu mama yako.
Wewe kwanza hadi sijui shida yako inakuwaga. Nilikwambia unitafutie mzazi.
Sasa
Nilikwambia unitafutie mzazi.
Vivian, wacha nikuambie, hakuna mtoto
unajua mimi nakuongea, mimi nakusaidia.
Wewe
usipofunzwa na mamako utafunzwa na dunia.
tulikuwa tumeshaongea na wewe vizuri, nakupea every information na unisaidie kurudi shule. Sikuambia mahali.
Sasa kama mama yako
Sikuambia mahali unitafutie mzazi.
Ulikuwa unamwambia kutafutia, kwani huyu ni mzazi wako?
Nafikiri kama
Ni mzazi wako?
aki hapa tunaongelea.
Ni mzazi wako?
Hapa tunaongelea nini?
Nauliza, ni mzazi wako?
yako ndiye mbona hutaki kwenda na mama yako?
Ulikuwa unamwambia kutafutia, ati akutafuta akurudisha shule, alikuwa anakurudisha shule.
Haya, hakuna mahali naenda na yeye. Unaona venye babangu alitoka kaenda, hivyo ndo nitatoka niende.
Kwenda naenda na wewe, naenda na wewe.
Unaona venye dada alitoka kaenda, hivyo ndo natoka naenda na sirudi.
Sikiza na usikize vizuri, na unisikiza vizuri Vivian, naenda na wewe. Kwenda tunaenda na wewe.
Nimesema hakuna mahali na wewe.
Anataka kukaa na Evans.
Hey, kwa hivyo wewe ndo unataka kukaa na yeye. Sasa hivi mnakaa na yeye ama mnakulana kinyuma nyuma hivi?
Nani?
Kwani mnakaa watatu?
Sasa
Wewe wacha mambo mengi. Kwani mnakaa watatu?
Na wewe ukiongea mambo kukulana kinyuma nyuma na mama yako ako hapa na anajua uko shule.
hiyo nihusu.
Uogopi mama yako?
Imagine, sasa huyo ndio mtoto mnaniambia huyu. Hata nashindwa kama ni mimi nilimzaa.
Pia mama yako anajua unapigania
Mimi ndio
Hata saa hii
mwanaume na
nilimzaa.
nitasaidia mamako kukupeleka shule.
bado uko shule.
Mimi ndio nilimzaa.
Wewe achana mimi kwanza, wewe msichana, wewe achana na mimi.
Nitakusaidia mamako kukupeleka shule. Juu umetusumbua sana.
Lazima aende shule huyu. Lazima aende shule.
Wewe naye amekusumbulia ni ama wewe ndo kaidizuku hapa?
She's a traitor.
Traitor
Yes.
Kwa sababu
na umekuwa ukiweka kila kitu nyuma yangu.
She's a traitor.
anatoa siri zenu. So sasa kwa sababu anatoa siri zenu ndo
Traitor
Ah, mi si
hutaki story zake.
Nilikuwa nataka
sa we shu.
Mimi kitu nataka kusikia na kitu nataka ni hiyo uhusiano ishe na mtoto arudi shule.
Haya, wewe Evans yako wapi?
hadi sijui tunaongelea nini hapa, nafaa nikuwe ni
Mi simwekangi. Si uulize girlfriend yake.
Wewe
hadi sijui tunaongelea nini.
Mimi mnataka kuniharibu huyu kwanza aende shule.
Acha acha sasa mimi saa hii nakusaidia kumpeleka. Kuja uongee na mamako.
Huyu anaenda shule huyu.
Kuna kitu tunaongea na yeye.
rudi hapo uongee na mama.
Lazima aende shule. Huyu lazima aende shule. Na anyenyekee, otherwise hata hiyo
Kuja uongee na
Wewe
mtihani anaenda
mamako.
achana na mimi wewe, shida yako sijui ni gani.
kukalia, hakuna kitu anaenda kufanya.
Wewe nimesema achana na mimi.
Hakuna kitu anaenda kufanya. Hakuna kitu anaenda kufanya huyu. Na lazima umalize mtihani.
Enda ufanye exam alafu urudi kwa Evans.
Lazima ufanye exam. Unafuatana na watu kama hawa.
Nitajitafutia na zangu, nitajitafutia vitu zangu.
Watakupeleka wapi? Unafuatana na hawa ni watu wazima, hawa ni watu wazima na hakuna mahali.
We mama, usituambie wa sisi ni wa sisi pia tuko na pesa.
Hawa, sikiza nikuambie, hawa ni watu wakubwa, si ndio? Na isitoshe hawa ni gaidi.
Sisi ni wazima na tuko na kazi mzuri.
Kazi mzuri gani ya ugaidi?
Gaidi naye amekuambia sisi ni
Ya ugaidi, ya
Mnakaa na mtoto wa shule,
gaidi.
ugaidi.
mnakaa na mtoto wa shule?
Na wewe unajua wewe ni sisi ni gaidi, unakaa na sisi kwa nini?
Hapana.
Hadi sikuwa nakaa na wewe, nilikuwa nakaa na hivyo. Sasa acha mdomo, usinipelekee hapa mdomo.
Wewe mwanamke, hebu enda shule. Hebu acha kudo, hata wewe unanikasirisha pia.
Utafanya? Utafanya?
Nakumbuka last time venye ulinigeukia.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Nakumbuka last time venye uligeukia. Hebu enda na huyu.
Venye mmekuwa
Huyu lazima aende shule, atake asitake, lazima aende shule. Lazima aende shule.
Ah, pia huyu kama mimi ni gaidi, mtoto wako ni gaidi mama.
Si gaidi mtoto wangu.
Eh, ni gaidi. Kwa nini anakaa na gaidi?
Ameingia kwa hicho kikosi cha ugaidi.
Hakuna mtu alimshika mikono aende ama miguu. Ni yeye alijipeleka.
Mlimtoa wapi? Mlimtoa wapi?
Evans ni yeye walipatana. Hebu umuulize walipatana wapi na Evans.
Mimi kitu nataka mtoto arudi shule.
So kama sisi ni gaidi, yeye ni gaidi, yeye ni gaidi.
Period. Nataka mtoto arudi shule. Na Vivian, sikiza, unarudi
Gaidi mtoto na wewe ni gaidi kubwa.
Eh, bora si jina ni gaidi.
shule. Shule lazima urudi. Na si eti unarudi na miguu yako na kurudisha mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndio nakurudisha shule.
Lakini anataka kukaa na gaidi.
Baby, ka umenibeba juu siwezi enda na miguu zangu na wewe.
Sawa, acha tuone.
Anataka kukaa na gaidi.
Gaidi hakuna kitu kama hicho.
Eh, anakaa anataka kukaa na sisi.
Gaidi, hao magaidi walimaliza shule.
Si unatuita gaidi?
Mbona wasikwambie uende umalize shule kwanza? Mbona wasikwambie uende umalize exam?
Mbona?
Hadi huku hakuwa ametuambia ako shule, we thought she's a citizen. Gaidi mwenzetu.
Wewe ulikuwa unafuatilia Evans anajua kila kitu.
Vivian, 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 unataka kuniua, unataka kuniua stress.
Gaidi mwenzetu.
Unataka kuniua stress. Hmm? Yaani unaongea asifu wewe ndio ulinizaa. Hmm?
Na mimi sikumbuki venye ulinizaa na bado ni treat vibaya.
Aya.
Yenyewe watoto wa siku
Unaongea hivyo.
Wewe shida, wewe ninyamazie.
hizi, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi.
Hakuna conversation tuko na yeye na wewe, sawa?
Haukukumbuka ukizaliwa? Vivian, unajua unaongea na nani?
Ni ugaidi imemuingia.
Unajua unaongea na nani? Hmm?
Alafu
Aya, ni ugaidi imemuingia so
Oi, Mungu wangu we, Mungu wangu we. Huyu ni mtoto nilizaa ama ni nini? Yaani umekaa na magaidi wenzako, umekuwa gaidi.
ni mtoto uliza, ni mtoto uliza na ukachana na yeye, sawa?
Umekuwa gaidi. Hey, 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 Mungu wangu we.
Ni mtoto uliza na huku nini na yeye.
Hey, hey, hey.
we kumbe wewe ni student.
We, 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 nimetoka.
Unataka kufanya.
Usijaribu kuniongelesha, sawa?
Wewe ni student na umekuwa ukitudanganya citizen.
Alafu unataka niunga na kuchanga.
Hata sikuwa najua kama uko na wazazi. Kumbe hadi uko na mama.
Alafu unataka kuwa baba ndio ushinde
Eh,
Wewe hakuambianga ako na wazazi,
kuuliza maswali.
anatuambia wapi?
hakuambia ni mwanafunzi.
Anatuambia wapi?
Angejua jina
Wewe ukimuona hivi na nguo za nyumbani hadi unaweza jua yeye ni mtu wa, yeye ni student.
angejua aje na hakuna hata venye alikuwa na nini pia yeye. So wewe kazi yako tu ilikuwa kazi ya ugaidi, ungejua aje? Sasa anajua.
Eh, wewe ni gaidi pia.
Mimi kitu nataka Vivian ni tuende nyumbani, tuende nikupeleke nyumbani na tuende mpaka shuleni.
Hey,
Umesikia?
hey.
Tuende nyumbani. Hakuna venye uta
Sasa wewe unaenda wapi? Sasa tena unatoroka unaenda wapi wewe? Wewe rudi hapa nani wewe? Sasa unatoroka unaenda wapi? Mambo
mambo gani?
hebu kujeni. Unaona wewe kama ujinga unafanya hapa wewe. Hebu ndio huyo.
Ndio huyo ameenda huko, ndio huyo huko juu.
Hata huyo gaidi.
Hmm? Angalia mambo yenye mnaniletea sasa. Unaona mambo yenye mnaniletea? Eh?
Sasa hizo ni gani?
Umeona mambo yenye mnaniletea?
Umesema mtoto wako si gaidi, si unaona ni gaidi?
Hmm? Wewe ndio umesababisha hii mambo yote.
Eh, nimesababisha aje?
Hmm?
Una ujinga uko nayo.
Ujinga gani?
Hii yote mumeniletea shida. Hii ni shida mumeniletea. Angalia mwenye ameleta hii shida yote.
Nani?
Wewe gaidi mkubwa.
Si ninyi mlikuwa mmeniita?
Nyinyi kwanza mko mnaenda ndani.
Haki ujinga mimi.
Sitaki hii stress ya sasa mtoto nimempata ndio huyo ametoroka, ndio ule huko. Ndio huyo ameenda mbio huko juu.
Eh, juu amekuwa gaidi.
Eh?
Amekuwa gaidi.
Angalia kwenye ameenda. Hmm? Sasa hii ni mambo gani mumeniletea? Hii ni mambo gani? Na hii yote shida yote ni wewe. Hmm? Ni wewe.
Wewe unaona kenye unafanya wewe?
Angalia mambo zenye mumeniletea sasa. Ona kwenye ameenda, ametorokea huko. Mtoto hataki
Eh,
Ah, na
kusoma.
juu
deal na yeye.
Hmm?
huu mtoto wako anajifanya hadi anajifanya.
Hizo ni gani shule?
Hapana, hii mambo yote ni wewe.
Hiyo ni kujifanya.
Nyinyi ndio mumeleta hii mambo yote.
Na wewe ulikuwa wapi mtoto akiharibika?
Nimekuuliza swali ni moja. Wewe mtoto wako ako shule.
Hiyo swali mtoto wangu hayuko shule.
Mtoto wako akiwa shule sasa hii unajua kwenye yako?
Hata sina watoto.
Unajua kwenye yako sasa hii?
Hata sina watoto, so sitaki kuelewa na sitaki kusikia.
Hmm? That's why unaongea venye unaongea.
Mtoto wako alikuwa wapi?
That's why unaongea venye unaongea juu haujui uchungu ya mtoto.
Jioni ikifika ulimwachilia. Hata wewe si mzuri.
Haujui uchungu ya mtoto. Hmm?
Jioni ikifika ungeconfirm kama amefika shule.
Haujui uchungu ya mtoto.
Wewe uliconfirm?
Sasa okay, nikuuliza okay, ni venye umeniambia una mwanafunzi.
Uliconfirm kama amefika shule?
Hakuna venye utakuwa ukipiga simu kila jioni shuleni.
Eh, unaweza piga na uulize mwalimu kama amefika.
Kila siku.
Kama mzazi mzuri umuulize kama amefika shule.
Kila siku. Kila siku. Na, swali ni swali nakuuliza.
Wewe mwezi moja, mwezi moja.
Yes, juu nilijua mtoto ameenda shule.
Tumekaa na huyu msichana mwezi moja.
Nilijua ameenda shule.
Eh, hata wewe after 2 weeks uangaliangi mtoto shule venye anaenda.
Mtoto niliambiwa mtoto hayuko shule na nikaanza kutafuta mtoto, kusikia ni nyinyi mmemchukua.
Eh, mama. By the way, mama hata tukuwa tunajua yeye ni student.
Magaidi, magaidi. Hmm?
Mimi personally sikuwa najua yeye ni student. Hadi nimeshtuka.
Okay, ukichukua mtoto wa wenyewe ama ukichukua mtu ama ukichukua mtu kwa ukiajili, nikuulize swali.
Mimi sikumchukua, hata nikuambie, mimi sijamwajiri, nimeajiri boyfriend yake.
Hebu now listen.
For your information.
Listen, let me ask you a question. Yeah? Ukiajiri mtu, wewe unamuitisha nini?
Mimi sijamwajiri, nimesema aje, I've employed the boyfriend.
Sija nakuuliza ni sawa, haujamwajiri. Haujamwajiri. Ni sawa.
So I don't have any
Sikiza nikwambie. Sikiza, hebu nisikize. Sikiza nikwambie. Ukiajiri mtu kando na huyu sasa hata haujamwajiri, ni ukweli? Ukiajiri mtu huo unamuitisha nini?
ID.
Thank you.
So mimi nitajua what's the business?
Mlikaa na mtoto wenyewe mkijua ni nani?
Mlikaa na yeye mkijua ni nani?
Let me give you this. Let me tell you this, ma'am.
Mlikaa na yeye mkijua ni nani huyu?
Acha nikuambie. The first time I met with nani Evans, alikuwa na yeye. So I never knew kama ako na ID ama. Sasa mimi nikikupata nianze kuuliza wewe kama uko na ID. I respected their relationship, but I've never asked for nauliza ID ya nini?
Okay, wewe unaona wewe na huyo Evans.
So acha kusema ati sisi ndio tume.
Unaona wewe, no, listen, unaona wewe na Evans mwenyewe. Wewe ndio ungeuliza Evans. Juu wewe ndio wewe na Evans mnajuana na mnaelewana. Ni ukweli?
Wacha ngoja, Namu ananipigia simu. Namu.
Kito, nimeshika huyu dem.
Yes. Eh.
Lakini kuna vitu ananiambia hapa na mimi.
Anasema nini?
Vitu ananiambia hapa ni mingi mingi. Sasa mimi hata hebu ongea naye uone venye.
We, unataka aje Vivian?
Na shida yako kwa gani?
Unataka aje?
Wewe shida yako na kwa gani? Nilikwambia nataka kutafutia mzazi.
Aya, we unataka aje? Sema venye unataka. Namu uko naye?
Mimi niko naye hapa Kito, nimemshika niko naye.
Aya, unataka aje Vivian?
Acha nikwambie mimi hakuna venye narudi na
Nishikie huyo mtoto nimkujie hapo, nishikie.
Hatunasema nini?
Ninaenda na wewe nabaki hapa na hata sasa nibaki na akina Kito waniweke maisha mbaya, lakini najua niko safe.
Hakuna mahali unawekwa maisha mbaya.
Wewe ni nini wewe ulikosea mtoto wewe?
Hakuna kitu nilikosea mtoto, hakuna kitu nilikosea huyu mtoto.
Nimesema hakuna mahali naenda na huyo mzazi.
Huyu mtoto ameingia kwa grupu mbaya ya gaidi.
Eh, acha nikae kwa wao wagaidi, lakini siendi mahali na wewe, sawa?
Kwenda ninaenda na wewe, acha nikuje.
So Namu uko naye?
Mimi niko naye hapa Kito.
Hebu mshikilie asiende Namu.
Mshikilie mpaka nikuje.
Sawa, nimshikilie tu hivyo.
Eh.
Eh, amshika asiende ndio tujue venye tutasoti hii mambo kwa sababu maybe kuna mambo iko hapo katikati yenye venye hakuna venye mtoto atakataa mzazi wake.
Ni ukweli.
Eh, kuna mambo iko hapo katikati yenye sisi hatuwezi jua.
Hakuna lazima unajua watoto wa siku hizi wataki kuambiwa na waambiliki.
Ni sawa, Namu baki na yeye hapo.
Hakuna mahali tunaenda na wewe. Nisha make decision yangu.
Uende na mama yako.
Eh, hakuna mahali naenda na yeye. Nabaki tu venye mko mmenishika hivyo, muendelee kuniweka hivyo.
Basi upelekwe kwa polisi, polisi yenye iko karibu, mimi mwenyewe nikuje. Utarudishwa.
Wewe enda ati na mapolisi zako huko. Mimi hakuna mahali naenda na nakaa na kina.
Haina shida, bora umeshikwa, umeshikwa. Hawa ndio nataka niwaambie kwenye watakupeleka kwa ofisi yenye mimi mwenyewe nitakukujia.
Hakuna mahali naenda na yeye, sawa? Na period.
Mimi nimekuambia hivyo na usikie.
Okay. Yes.
Okay, wacha basi nimshike nikae naye.
Wewe kaa na yeye hapo. Na mjue venye mahali venye mtanini na tunakuja hapo.
Sawa, haina shida.
Sawa. Nyinyi mnaconclude aje? Nani simuongee tu vizuri na mama, muache kugombana kama watu wa heshima.
Hapana, unajua mimi
Ambia tu mama ukweli venye ilikuwa. Making noise.
Kito, wewe najua unafanyanga ni kama mimi sijui kenye nasema. Nikisema kitu na mimi ni mtu mzima, ninadhani mimi sijui kenye nasema. Eh?
Sitaki kuongea na wewe sana.
Sasa kitu iko
Kitu aki wewe sijui shida. Hadi ndio unaulizwa shida yako inakuanga nini?
Mimi unanipigia tu kelele, sitaki mambo yako.
Kitu iko ni mimi nataka mtoto arudi shule, na mkifanya kazi zenye mnafanya mnaangalia, ama ujui mpaka mtu akioa mtoto wa shule anafaa kuwekwa ndani. Si you know that? Si unajua kuna hiyo sheria?
Kuna sheria lakini mimi I don't know why. First of all, mbona mliniita? Na mbona mnaniambia kuhusu mtoto?
Tulikuita cause yeye alikutaja, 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 unaona, alikutaja na akataja huyo jamaa.
'Cause
So kwa zile za wewe uliitwa juu ya hiyo.
Okay, nani? Sikiza one. Wacha tukue kaa watu wa heshima. Mama, najua uko na hasira. Na kila mtu najua we, mama uko na hasira, huyu ako na mambo yake. What if muelewane tu? Sababu huyu kesi zake ni tofauti.
Mimi kuelewana kwake,
Na we mtoto wako ako.
Sasa tunaelewana nini na Kito?
mimi kuelewana kwake,
Tunaelewa na mzazi aje? Mimi first of all mi si kwa nini pamoja na yeye.
kitu iko ni kitu iko ni kama hangetajwa hangekuwa hapa.
Eh? Tunaelewana nini?
Yeah.
So ako kwa ile group ya wale magaidi, unasikia? Hata okay, viazi ikiwa kwa gunia moja ikioza, si zinaambiangwa ni zote?
Zote zinaoza.
Thank you. So yeye ako kwa hiyo hiyo group ya magaidi, either ni mbaya ama ni mzuri.
Huyu. Huyu. Huyu si huyu ni gaidi. Si yako hiyo group.
Thank you. Thank you.
Kito, umeniita tuelewane na huyu mama kwa nini?
Huyu sasa ni ile hiyo viazi moja imeoza ndio hii.
Umeniita tuelewane na huyu mama kwa nini?
Ikaozesha zote, ikaozesha zote, ikaozesha zote.
Hii.
Ha?
Hii ni
Umeniita tuelewane na huyu mama nini?
Hii ni gaidi, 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 gaidi kubwa sana.
wewe ni viazi imeoza, si ndio?
Huyu hata sioni tukimwachilia.
Why are you wasting my time kama si umesema tunaelewana?
Huyu hata sioni tukimwachilia, hata kama ni
What are we talking about here?
Ndio nimesema muongeleshane.
gaidi.
Tuongeleshane nini Kito?
Wewe umemwambia aje wewe?
Nini? I don't know kama mtoto wake alikuwa shule ama hadi the first time mimi nasikia alikuwa shule high school.
Yes, juu hakuna gaidi anakubalingi, hakuna gaidi huwa anaangalia wewe ni mwanafunzi ama nini.
Eh, mimi ni gaidi. Mtoto wako umeona ni gaidi.
Gaidi ni gaidi.
Gaidi ni gaidi. That's why umemuingiza kwa gaidi.
Umeona mtoto wako pia ni gaidi.
Eh, juu amekaa na magaidi, akakuwa gaidi.
Eh, amekaa na boyfriend yake gaidi.
Sasa nyinyi kitu
Eh, juu
So you
mna
unatuita gaidi, si ndio?
are just making noise.
mimi unajua mimi sipendi mambo mengi, sipendi mambo mengi.
Eh, we are just making noise. Kito, mbona unasema tuelewane? Tunaelewana nini? There's nothing to talk about.
Kitu nataka ni muachane na mtoto asome amalize,
Ya wewe ndio sasa, wewe ndio mzazi, wewe ndio utashughulikia hiyo mambo cause we don't have, wewe ndio unafaa kuendea mtoto wako ndio make sure asirudi na asirudi.
atoke aende kwenye anataka kwenda. Kushughulika nitashughulika, but na nyinyi muachane na yeye, mnamuingiza kwa grupu zenye hazifai kwa nini?
Eh, mshughulike. So final, mshughulike mtoto.
Mnamuingiza kwa magrupu zenye hazifai kwa nini?
Mtu aki make decision, hiyo decision ni yake. So kama hataki, hataki. So final.
Hivyo sasa mmemuongelesha, hivyo mmemuongelesha mkamwambia hakuna haja ya kusoma, wewe kuja tu tujoin.
If you want your daughter back, go for her. Oh, so wewe ndio unaona hakuna haja, unaona ni sisi tulimwambia.
Ni venye wewe unaongea. Hiyo ndio inakuja inafika mpaka mahali unafikiria.
Eh, tunaongea juu yeye ni pia yeye, si ati yeye ako.
Kwa hivyo mlimwambia, wewe si ulisoma ukamaliza yako?
How old is she first?
Si ulimaliza masomo yako?
How old is she?
Hata afadhali ungemwambia fanya hivi, ni exam unaenda kufanya, maliza ukuje utupate.
Ako na miaka ngapi? Kito, mi sijui mbona umeniita hapa.
Eh, hapana zi.
Kito.
Sawa.
Why you nini?
Okay, mimi nataka mtaongeleshana muelewane ni sawa. Kama mna make noise, me I don't know. Mimi nimesema thank you.
Mi hakuna kitu cha kuongeleshana Kito.
Ah. Sasa mnataka aje?
Mimi hata
Director, tuko sawa?
sioni mambo zenye tunaambiana cause
Hauoni?
Hakuna kitu tunaambiana cause unaona?
gaidi ni gaidi na hakuna venye utageuza gaidi kuwa gaidi ati asikuwe gaidi.
Yeah, gaidi ni gaidi. So akiniambia ni aja,
Na hata wewe mwenyewe umeona mtoto behavior zenye ako nazo.
Ameshikwa hawezi enda mahali.
Sasa
So mimi nimesema asante. Mnaongeleshana ama
hakuna kitu tunaongeleshana Kito juu tunashinda tukipigana kelele hapa.
tunaambiana nini na gaidi? Tunaambiana nini na gaidi?
Wewe akitulia utaongea naye.
Tunaongea nini na yeye first of all?
Haya wewe okay.
What are we talking about?
Mimi sitaki muanze kutafutana hapa, muanze kunipigia kelele.
Mimi kitu iko ni mimi nitakwambia na mimi nitakwambia neno moja na ni ya mwisho.
Tunakupigia kelele juu Kito umeniita hapa kwa nini?
Mimi hakuna venye naongea na gaidi, niambiane nini? Labda niongee na gaidi akiwa cell, akiwa ndani.
Sawa basi. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Tumesema ni asante. Hawa ni fahari wawili na hawawezi pikana kwa uwanja mmoja. Kwa sababu nyasi zitaumia na nyasi zikiumia ni sisi. Mimi nimesema ni asante, tupatane next time. Bye bye.